Karibu katika studio zetu moja kwa moja.
Asante sana.
Mwaka 2014, kama ilivyo desturi, wengi weka malengo, kila mtu ameandika, lakini ni idadi ndogo sana huyatimiza malengo yale.
Mhm. Aha.
Tupe siri kwanza kuhakikisha kwamba malengo yale yanatimia.
Mhm. Unajua, mwanafilosofia Mjerumani Albert Einstein alisema uendazimu ni kufanya jambo lile lile katika hali ile ile ukitarajia matokeo tofauti.
Naam. Naam.
Na wengi wa watu huweka malengo, walakini hawaweki mikakati ya kutimiza yale malengo.
Aha. Naam.
Tabia ni zile zile, mawazo yao bado ni yale yale, lakini wanatarajia kwamba wataweza kufika upeo wa juu sana, na ndipo hapo wanaposhindwa.
Naam. Aha.
Sasa unapopanga malengo yako, lazima kwanza upange malengo ambayo yanakutia motisha.
Naam. Aha.
Ukipanga malengo ambayo yakutia motisha, ikifikia mwezi wa pili Februari, tayari wewe kabla hata ile Valentine, wewe tayari umeisha nguvu.
Naam. Aha.
Sasa lazima upange malengo yanayokutia motisha. Alafu jambo lingine Mwanaisha, lazima pia upange malengo kabambe, malengo bora. Na katika upangilizi wa malengo bora, mimi husema lazima uangalie sehemu tano zinazomwathiri mwanadamu kiujumla.
Naam.
Kwanza ni katika hali yako ya kiroho. Watu wengi hupanga malengo lakini wakasahau kwamba waliumbwa na Mwenyezi Mungu, wakashindwa kumweka Mungu mbele na hawana imani na hawajui ya kwamba wewe hujui kwamba una malengo mengi makubwa makubwa, lakini labda utakufa mwezi wa 4, mwezi wa 5, watu washakula wali wamekusahau.
Aha. Hawana imani.
Sasa ni vizuri sana kumweka Mungu mbele, uhusiano wako na Mungu vipi?
Naam.
Alafu katika hali yako ya fikira, mawazo yako ni gani?
Fikira, mawazo.
Je, ni mawazo duni ama unaona wewe unaweza timiza?
Naam.
Na uendelee kujitia motisha kwamba unaweza kutimiza. Alafu katika hali ya kimwili, unaweza kuwa na malengo mengi, lakini kama wewe huna mpangilio wa kupumzika, huna mpangilio wa kufanya mazoezi, utapata kwamba mwili wako ambao uko hapa duniani utashindwa kujimudu, na ndipo maradhi na kuchoka kwingi kunakokuja.
Naam. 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 Naam.
Kufikia mwezi wa 9, mwezi wa 10, unapata watu wamechoka akili, wamechoka mwili, kwa sababu hawakuweka katika mipangilio yao.
Choka. Naam. Hayo ni matatu. Nne. Naam.
Fedha.
Naam.
Mipangilio yako ya fedha ni vipi? Biashara kama unataka kuanza ni vipi?
Naam.
Na kama unapata mshahara, je, wewe umekuwa ukiutumia mshahara wako vipi? Unajua kuna watu mshahara wao huisha kabla hata hawajaupata.
Naam. Januari ulisha mwaka jana.
Kabla hata hawajaupata ule mshahara wao.
Naam.
Alafu sasa wanaingia katika mikopo mingi bila mipangilio, watailipa vipi? Mwishowe sasa inakuwa ni mtafaruku, kuchanganyikiwa.
Kwa hivyo pinga, zuia madeni kama utaweza.
Kama unaweza zuia madeni, na kama utachukua, uishi maisha yako kwa kiwango, na kama utachukua deni, hakikisha lile deni litazaa, utalitumia vyema, utaekeza ili iweze kuzaa kukusababisha wewe kulipa na upate faida.
Ishi maisha yako kwa kiwango. Naam. Aha. Aha. Naam. Iwapo utapata za ziada nazo.
Ukipata za ziada, shukuru Mungu, tumia katika njia inayostahili, ekeza.
Aha. Aha.
Alafu katika hali yako ya kijamii, uhusiano wako umekuwaje?
Naam.
Wewe na mke wako, wewe na watoto, wewe na marafiki, wewe na wafanyikazi wenza.
Naam.
Unajua watu wengine ni watu wa zabizabina, watu wa kuleta chuki, mitafaruku, watu ambao ni watu kusengenya.
Aha. Naam. Naam.
Mwaka huu wewe umepanga vipi kubadilisha tabia kama zile ambazo zinakufanya wewe huwezi kuingiana na watu vizuri?
Naam. Maana huwezi kukua peke yako, unahitaji watu wakukuze.
Huwezi. Mwanadamu si kisiwa.
Naam.
Hapana, unahitaji watu ili wewe uweze kukua. Kwa hivyo hizo sehemu tano lazima mtu aziangalie kwa undani na uweze kuzipalilia kila kukicha kusudi wewe uweze kwenda katika kiwango kingine.
Naam. Naam, Dan Mugera Mlumbi. Asante sana. Mtazamaji, umemsikia mwenyewe Dan amekwambia wazi wazi bila kuficha.
Nashukuru.
Zingatia masuala matano: fedha, kuwa na mpangilio mwema, kutokuwa na madeni, kuwa na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na vile vile kuwa na heshima na kuheshimu watu wengine ili uweze kufanikiwa. Asante sana Dan. Weekend ijayo tutakuwa nawe vile vile tuzungumzie mengine zaidi kuhusu jinsi ya kuafikia hayo.
Nashukuru. Asante.
Mtazamaji, basi tunarudi kwa muda usiokuwa mrefu na taarifa za spoti na vile vile taarifa moja ya kisiasa kama muda utaniruhusu. Endelea kuwa nasi.